Naomba vijana, wazazi, walezi tujikite katika kuhakikisha kwamba tunajifunza namna ya kukabiliana na mmomonyoko ya maadili tulionayo, ili vijana wetu tuwapeleke kwenye mwelekeo mzuri, na tunataka tutatue changamoto hizi, lakini pia pamoja na changamoto za afya ya uzazi, matumizi ya dawa za kulevya, mimba za utotoni, maambukizi ya ukimwi, ni mambo ambayo tunapambana nayo ili vijana mbaki kuwa na afya njema, muweze kuitumikia taifa lenu, na kutumia wiki hii iwe ni mwanzo wa kufanya marekebisho, mwanzo wa kwenda kwenye mwelekeo mzuri wa tabia njema. Na kwa vijana mlioko hapa, nendeni kwenye banda la madawa ya kulevya, muone, mpate taarifa za athari ya kutumia madawa ya kulevya. Nendeni kwenye maeneo mengine mpate taarifa za namna ambavyo tunaweza kujiepusha na matatizo haya. Jengeni utamaduni wa kufanya mazoezi ili kuwa na afya njema, kuepukana na magonjwa mbalimbali. Na sasa hivi tumefurahi, tunaanza kuona makundi mbalimbali ya michezo bonanza, na nimeambiwa wiki hii pia kutakuwa na bonanza hapa. Bahati nzuri waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu katika maelezo amesema vijana mwaka huu shughuli zao, moja kati ya mambo ambayo yamewekwa kwenye hili ni bonanza za vijana. Vizuri sana. Hayo ndio mambo ambayo tunataka tuone jambo kubwa likitekelezwa. Naona sasa mkuu wa mkoa ameeleza hapa, tuchape kazi, wala hakuna sababu ya kulalamika. Maendeleo yataletwa kwa kufanya kazi. Eneo maliasili zipo, tutumie hizo. Tuna madini, kila mkoa una aina madini yanapatikana. Mkoa huu Biharamulo pale Ngara unazalishwa madini mengi tu. Kyerwa nilikuta madini ya bati iko nyingi tu. Hizi zamani mpaka nchi nyingine zilikuwa zinatangaza wao ndio wazalishaji, kumbe walikuja kuchukua hapa, wanakusanya, wanasema wao ndio wazalishaji. Tumedhibiti na hiyo. Sasa wazalishaji wa tin ni hapa Tanzania. Hizo ndio fursa ambazo zinakwenda sambamba na kauli mbiu hii katika kukabiliana na ajira. Ndugu zangu, masoko tunaendelea kuyaratibu ya kila shughuli unayoifanya wewe, na katika hili tunayo fursa nzuri pia kuhusiana na mahusiano ya kidiplomasia na nchi jirani ndani ya Afrika Mashariki, lakini pia nchi za SADC ambako pia tunaweza tukatengeneza masoko kupitia mahusiano yetu ya kidiplomasia. Na Tanzania kwa diplomasia hakika tuko pazuri, wala msihofu. Nchi zote ambazo ni rafiki wa Tanzania tumeshaweka mikataba ya kushirikiana kibiashara. Nenda agiza biashara kutoka kwenye nchi hizo ili uweze kupata mapato yao. Tukitumia vizuri fursa hizi, hakika tutasonga mbele na changamoto hii itatoka, itapungua. Ndugu wa Tanzania, kupitia Wanakagera tuna fursa ya kuwa na mifuko mingi ambayo inatoa mikopo kwa wajasiriamali, na tumeiagiza mifuko hii ijitambulishe, ijulikane iko wapi, wanafanya nini, ili Watanzania wanataka kufanya kazi zao, wanahitaji mtaji, waende. Mifuko hii ya uwezeshaji kwa wananchi kiuchumi ndio ambayo sisi tumesema na tunahakikisha tunasisitiza, nenda kwenye mifuko ya fursa hii, anzisha mtaji, pata mtaji, anzisha shughuli yako ya kibiashara. Tunatoa mikopo ya ndani kwenye halmashauri zetu, ile ya 4%, 4% na 2% ambayo pia tulishaagiza mara kadhaa, na leo nirudie tena kumwagiza waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu kwa pamoja na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha kwamba wanasimamia halmashauri zetu za wilaya, miji, manispaa na majiji, kuwa mfuko huu unapokusanywa uwe wazi, wananchi wajue na waende wapate fursa, na waangalie vijana ambao wanahangaika na ajira, wakina mama ambao wanajishughulisha na ujasiriamali, wapate mikopo hii iweze kuwanufaisha. Lakini pia tuliagiza halmashauri zitenge maeneo mazuri yenye sifa zinazoendana na shughuli za vijana, awe anafanya kazi ya kilimo. Tuliagiza halmashauri ziwe na ardhi ambayo itawapa vijana wafanye kazi. Anafanya biashara ndogo ndogo, tuwapeleke, tuwatafutie maeneo yenye masoko ya biashara zao, wakae mahali wajengewe vizuri, ili pia watumie fursa hiyo. Lengo hapa ni kuepukana na kero zinazowakuta vijana wetu kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nirudie tena, wizara hizi nilizoagiza zisimamie, nanyi kwa upande wenu vijana changamkieni fursa za kibiashara.
Ni biashara, ni miradi, na miradi yenu anzisheni ya kimkakati. Na hapa sasa mmekuja kwenye maonyesho haya, pita, jifunze biashara gani unaweza kuianzisha. Huyu aliyeko hapo anakuhamasisha kiasi gani? Nenda kwenye benki zetu CRDB, NBC, NMB, waambie namna ya kupata mikopo kama eneo la kuanzia.